Kifungu cha 14 kinarekebishwa ili kujumuisha katika masharti yake dawa ambazo zimezuiliwa chini ya sheria nyingine yoyote. Na marekebisho haya yanalenga kuhakikisha kuwa dawa zote za kulevya zinadhibitiwa. Vifungu vya 15 na 15A vya sheria hiyo vinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kuongeza uzito wa bangi na mirungi anayeweza kukutwa nayo mtu katika makosa yanayosikilizwa katika Mahakama Kuu au Mahakama ya Hakimu Mkazi au Mahakama ya Wilaya. Na lengo la marekebisho haya ni kupunguza mrundikano wa kesi katika Mahakama Kuu ambazo zingeweza kusikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi au Mahakama ya Wilaya. Kifungu cha 17 kinarekebishwa ili kufanya kuwa kosa la jinai kitendo cha kukutwa na au kutumia kiwango kidogo cha dawa za kulevya. Kwa sasa sheria inazuia kitendo hicho bila kutamka kuwa ni kosa la jinai. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya ajira na mahusiano ya kazi sura ya 366, ambapo kifungu cha pili cha sheria hiyo kinachohusiana na matumizi ya sheria kinarekebishwa ili kuiondoa idara ya uhamiaji katika wigo wa sheria hiyo. Marekebisho haya yanatokana na mapendekezo ya kuitambua idara ya uhamiaji kama jeshi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya mswada inapendekeza kurekebisha sheria ya nyanda za malisho na rasilimali za vyakula vya wanyama sura ya 180, ambapo kifungu cha 6 cha sheria hiyo kinarekebishwa ili kumwezesha mkurugenzi kutoa miongozo kwa ajili ya ukuaji na usimamizi wa masuala mbalimbali yanayohusu nyanda za malisho na vyakula vya wanyama. Kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuweka sifa sahihi za kitaaluma za mtu kuteuliwa kama mkaguzi wa vyakula vya wanyama au mkaguzi wa nyanda za malisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 ya mswada inapendekeza kurekebisha sheria ya uhamiaji sura ya 54, ambapo kifungu cha 3 kinarekebishwa kwa lengo la kuongeza tafsiri ya neno wizara ambalo limetumika katika masharti mbalimbali ya sheria lakini halijatafsiriwa kwa sasa. Kifungu cha 4 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuitambua idara ya uhamiaji kama jeshi na kumpa waziri mamlaka ya kutengeneza kanuni zitakazoainisha haki na stahili mbalimbali kwa maafisa wa uhamiaji kama za majeshi mengine chini ya wizara. Aidha, inapendekezwa kubaki na dhana ya idara katika sheria badala ya kubadili jina lote kuwa jeshi la uhamiaji ili kuendeleza taswira ya kidiplomasia ya idara katika jumuiya za kimataifa.